Tunachohitaji kwanza kubadili mfumo wa muungano. Hapa Zanzibar hasa zaidi ya 60% walitaka kile ambacho kinaitwa muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba maana yake nini? Maana yake ni kwamba unakuwa na Tanganyika, unakuwa na Zanzibar, halafu tena mnakubaliana kama treaty, ndio mkataba wenyewe kama treaty, kwamba sisi nchi mbili hizi tumeungana na tutashirikiana katika mambo haya haya haya, lakini kwa mambo mengine kila mmoja ana uhuru kamili, haingiliwi na mtu.
Kwa mfano huu muungano ambao mnao sasa hivi wa Ukawa, mliungana kwa sababu mlikuwa mnaunga mkono tume ya Warioba ambayo ilikuwa inasema serikali tatu. Sasa mbona hapo kidogo kuna tofauti? Ni serikali tatu mnataka au serikali ya mkataba?
Tunasema sisi kwamba tume ya Jaji Warioba walipokuja na mapendekezo kwamba tubadili mfumo tuwe na serikali tatu, tuliona sisi hapo kidogo tuunge mkono hiyo. Nitakwambia kwa mfano, una suala la sera za kifedha, sera za kiuchumi. Sasa hivi mambo haya yote yamo katika serikali ya muungano na hasa Benki Kuu ya Tanzania. Sera zote zinazotungwa juu ya uchumi na za fedha zinalenga kwa Tanganyika. Zanzibar kabisa wameiacha.
Mnashindwa kukubaliana mambo kama hayo, kwa mfano bila kuwa na serikali tatu au kuwa na serikali ya mkataba.
Nasema tunashindwa kwa sababu vikao hivi vimeanza zamani tangu Rais Kikwete alipochukua madaraka. Amekuwa akihimiza kwamba serikali hizi mbili zikutane na wajadili zile ambazo wao wanaziita kero za muungano, lakini wanajadili hafiki maamuzi, na wakati mwingine wanafika maamuzi lakini hayatekelezwi.
Bila shaka kama hafiki maamuzi, lazima pande zote mbili zina masuala ya msingi.
Nia njema haipo kwa upande wa wenzetu. Na ndio kwamba kwa mfano moja ambalo linasumbua watu hapa ni kwamba bidhaa zinazoingia Zanzibar, mtu akisafirisha kwenda bara analipa tena ushuru, lakini bidhaa zinazofika Dar es Salaam au Tanga zikija Zanzibar hazilipiwi tena. Sasa katika masuala kama haya, na sheria inasema kwamba ushuru utalipwa katika bandari ambayo bidhaa inaingia kutoka nje.
Nani anakwamisha? Maanake kama swala kama hilo limekuwa tukilisikia kwa miaka na mikaka, ni kitu gani ambacho...
Nia njema haipo, na nia njema haipo, haipo nia njema.
Tukienda kwenye ilani yenu ya CUF na mambo mengi, kwa mfano rushwa, nimeona haki sawa, kuendeleza zao la karafuu na vitu kama hivyo. Wewe sasa hivi ni sehemu ya serikali, haya umeweza kuyafanikisha vipi ukiwa makamu wa kwanza wa rais?
Anasema katika mfumo uliopo huwezi ukafanikisha. Kwa sababu nini? Kwa sababu mfumo uliopo kwa sasa wanasema kwamba mtatekeleza ilani ya chama anachotoka rais, ana mawaziri wake wanahusika, na kwa bahati mbaya kwamba mawaziri wa nchi wote katika ofisi ya rais wote kutoka CCM,
Lakini kama sikosei, nusu ya baraza la mawaziri ni wametoka CUF, takriban nusu.
sio nusu, ni 9 kwa 7. 9 kwa 7.
Sasa mna nguvu, mnaweza kufanya mabadiliko, manake mna nafasi kubwa.
Huwezi Zuhura, mtu ambaye anaweza kufanya mabadiliko ni rais. Sasa nyinyi, hata katiba Zanzibar anasema kwamba Baraza la Mapinduzi litamshauri mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Maalim, kuna heri yoyote katika muungano huu?
Hatuwezi kusema hakuna la heri. Kwa mfano sasa hivi hii stability ya Tanzania sehemu moja inatokana na muungano huu. Heri zinakuwepo kwa sababu sisi ni ndugu, unafahamu, watu wamoja, na ndio maana tukasema sisi hatuna haja kuvunja muungano.
Tangu mwaka 99 umekuwa katibu mkuu wa CUF na vile vile umekuwa ukigombea nafasi ya kuwa rais wa Zanzibar. Huoni kwamba sasa ni wakati wa kumwachia mwingine agombee?
Mimi mwenyewe nataka nipumzike kwa sababu nishakuwa mtu mzima tena, lakini sasa kuna hii pressure ya ndani kwamba bwana wewe endelea, lakini na hakika mimi wakati utafika nitastaafu katibu mkuu, nitastaafu kugombea, wakati utafika tu, kwa sababu kwanza hata nguvu zangu hazitaniruhusu tena
Mmemwandaa mtu yoyote?
bila shaka.
Nani?
Sasa haya ni mambo ya chama.